Ni tatizo la kisaikolojia, mtu asikia na wapimwa vipimo vasema huyu ko sawa na kumbe, lakini na wewe utasema wewe ni mrongo, hausikii, wasikia lakini unajifanyisha usikii, kumbe hasikii.
Kila kitu kiko sawa.
Yako matatizo hayo. Mfano wa symptoms ambazo zinaweza kuja ni psychogenic, ni kama kwa mfano kisunzi. Visunzi vingine huwa ni psychogenic. Namna ya mwili unavyotaka kukimbia stress ama anxieties yapelekea na mtu kuhisi katika mwili hisia ambazo hazimo. Sio, kuna na kusikia kwingine mtu asema yunasikia lakini hasikii vitu ambavyo viko hakuna. Sio?
Viko.
Naam. Kisha kuna Aparakus Willis, Willis kwa matamshi. Hii ni mtu yasikia zaidi akiwa sehemu kwenye fujo. Sana sana inasababishwa na tatizo kama otosclerosis, ni maradhi ya sikio la kati na la ndani pia.
Oh.
Na kuna kusikia kwingine ni hyperacusis, husikii sauti sana mazungumzo, lakini utasikia ile ambient noise nyingi.
Background noise ndio isikia vizuri.
Recruitment.
Ah.
Unaona sio? Na huwa ikiwa nyingi ile sauti mpaka ya kubabaisha na kukuumiza masikio na hapo hapo huwa una tatizo la ukosefu wa kusikia. Unaona?
Kwa hivyo ile inakuwa nyingi.
Sasa ni tofauti. Wengine wasikia sauti mara mbili mbili kwa mfumo tofauti tofauti. Diplacusis. Diplacusis ni sana sana inasababishwa na pressure changes ndani ya sikio la ndani. Kuna kitu inaitwa endolymph hydrops. Sauti lakini ziko na tone tofauti, ziko na nini, usikia kama sijui zaja mbili mbili namna hiyo.
Oh.
Kama echo pia waweza kusema. Kuna na mgonjwa anapokuja pale utakujua sasa hili tatizo limeanza lini nini. Kuna ile acute hearing loss ndani ya miezi 3, ukizidi hapo ni chronic. Na kuna sudden hearing loss hapo kwa hapo mtu sana sana huwa yatokea baada ya accident ama matukio yote mengine, noise pollution, unaona sio?
Akapoteza.
Mtu amekufyatulia risasi hapo kwa hapo kwenye sikio. Ndio wale na kwenye nini wavaa zile.
Unaweza ukapoteza kabisa.
Poteza sana. Na kuna zingine ni fluctuating sana sana kwa sababu zingine matatizo ya sikio la katikati ama matatizo ya sikio la ndani. Fluctuating hearing loss. Kuna time utakuwa kama katika disease moja inaitwa Meniere disease. Meniere disease. Wasikia mara yaendelea polepole, mwingine mara yarudi ya kidogo haijambo, mara yazidi, mara namna hiyo yapungua. Mengine kusikia kwingine yaweza kuathirika katika reproductive ages. Katika mwanamke hasa hii ni kuna sex predilection upande wa wanawake zaidi katika umri wa kutoka kubalighi mpaka kuwa aweza kubeba ujauzito, ile reproductive. Kisha na yazidi zaidi wakati wa mimba, akipata mimba. Tatizo la otosclerosis.